Karibu sana sana mpendwa rafiki, ndio tunapata nafasi ya kusonga mbele zaidi na maisha ya ndugu yetu anaitwa Meshack. Baada ya kumpumzisha baba katika nyumba yake ya milele, niko baada ya kumaliza mazishi, Meshack anasema tukarudi nyumbani, na haya ndio maisha ambayo tunaishi hapa nyumbani. Meshack anasema mambo yamebadilika kweli, ndio vitu vingi ambavyo vinanishangaza mimi, vitu vya ajabu kabisa. Meshack anasema aliyefariki ni baba yetu, lakini kwa nini nguo hazijagawiwa? Pengine unaweza ukashangaa hiki kitu. Meshack anasema hata mimi pia nilishangaa. Huwa kawaida tunaelewa kwamba nguo huwa zinagawiwa za marehemu. Huyu ni baba yetu amefariki. Meshack anasema hilo la kwanza. La pili, chumba cha baba na mama, yani chumba cha wazazi. Baada ya mama kurudi kutoka msibani, chumba mama amehama, yani nyumba hii, lakini mama sasa hivi analala pamoja na dada, yani yule binti. Kile chumba kimefungwa. Nashangaa, ninashangaa kweli, nashangaa kweli. Haya mambo kwa nini yako hivi? Meshack anasema sina ushirikiano kwa sababu kaka zangu pengine wangetegemea mimi kunisaidia kunipa mwanga, lakini napowatazama kuna kitu wanakijua kuhusu kinachoendelea, lakini wamekaa kimya, hawataki kuniambia chochote. Meshack anasema sikutulia, nilitaka nifahamu, nilizidi kupambana. Nilipopata nafasi ya kuzungumza na shangazi kutaka kujua kwa nini haya mambo yako hivi, kwa nini hii kitu iko hivi, Meshack anasema shangazi ni mtu wa kuongea kwa mafumbo tu, ndio kwa mafumbo tu, lakini shangazi anaonekana kuwa muoga sana, hawi muwazi tena kama mwanzo, na hatuna ukaribu sana na shangazi tena. Meshack anasema siku zikasonga. Nakumbuka siku moja majira ya usiku, yani kama majira kama mapema tu, kwa sababu pengine majira haya wengine huwa wanalala, lakini mimi naona kwangu mimi ni mapema, saa 5 za usiku. Nakumbuka kitu. Meshack anasema niko hapa chumbani kwangu, nilisikia mlango ule mlango, kwa sababu niko hapa, niko na shughuli zangu, lakini kama nasikia mlango unafunguliwa, lakini mlango ambao unafunguliwa ni mlango wa chumba kila ambacho huwa hakifunguliwi. Meshack anasema nilijisogeza, yani nilijisogeza taratibu ili niangalie ni nini ambacho kinaendelea. Pengine masikio yangu labda yamesikia mwangwi, labda sauti inatokea chumba kingine, lakini mimi nahisi chumba hiki ndo kinafunguliwa. Meshack anasema nina hamu kweli, yani niko nataka timing, yani nafanya timing kweli nijue kwa nini kichumba kimefungwa. Meshack anasema kweli nikajisogeza taratibu. Niliposhika kitasa cha mlango wa chumba changu mimi nacholala, Meshack anasema nikasogeza taratibu, nikatoa shingo ili nichungulie, kwa sababu hapa kuna kordo sasa, yani kuna kordo, nichungulie. Yani nasikia mtu anang'ang'ana kweli kufungua mlango. Meshack anasema nilipochungulia, Meshack anasema nilimuona huyu dada anafungua mlango wa kile chumba. Meshack anasema sasa mimi nimemchungulia, nimetoa shingo taratibu kwa sababu sikufungua mlango kwa nguvu wa kwangu.
Meshack anasema huyu dada hakuniona. Meshack anasema lakini hakuwa amevaa nguo hizi za kawaida, yani nguo hizi za kawaida. Unajua kwa namna ambavyo amevaa huyu dada, yani kama vile kajifunga kitu kama kaniki. Meshack anasema kajifunga kitu, yani mavazi meusi. Ndio. Meshack anasema nakumbuka sana. Meshack anasema huyu dada akaingia huko ndani. Meshack anasema mimi sikukubali. Nikasema mimi ni mwanaume, siogopi chochote. Nikatoka kwenye chumba changu sasa, nikasogea mpaka pale mlangoni. Meshack anasema lakini ni kwa upesi sana. Yani alipoingia hapo hapo akafunga hiki chumba. Meshack anasema nikasimama hapa nisikilize kuna nini ambacho kinaendelea. Meshack anasema yasikie haya na kueleza kabisa kabisa. Meshack anasema wakati nipo hapa kwenye hiki chumba ambacho huyu dada kaingia, hiki ni chumba ambacho walikuwa wanakaa, yani ni chumba cha wazazi wangu. Alikuwa anakaa marehemu baba na mama. Lakini sasa baba alipofariki, baada ya taratibu zote za mambo ya mazishi kumalizika, kinachonishangaza mimi, mama halali kwenye hiki chumba tena. Mama amehama chumba kingine, yuko katika chumba kingine ndani ya nyumba hii hii. Kwa hiyo hiki chumba kimefungwa, hakiruhusiwi kufunguliwa. Muda wote funguo anazo mama. Akikosekana mama funguo, basi anazo huyu binti. Huyu binti ni nani? Ana umuhimu gani kwenye hii nyumba mpaka awe anashika funguo? Meshack anasema nikasema hapa sitoki. Sitoki kabisa mpaka nisikie ama nimsubiri huyu, kuna nini kwenye hiki chumba. Meshack anasema pamoja ya kwamba nilishia kufungua kwa nguvu tukakuta nyoka. Nilishtuka sana. Lakini sitaki niendelee kuamini kitu ambacho nalazimishwa kukiamini na mazingira ambayo yananizunguka. Meshack anasema kaka zangu wameniambia mimi ni msomi, sisi ni wasomi, hatupaswi kuamini mambo haya ya giza. Kama niliona nyoka, kaka zangu wakaniambia pengine ni urembo. Urembo wazazi wameweka huku chumbani kwao ni urembo. Meshack anasema lakini mimi niliwaza mbali sana. Meshack anasema nikasimama hapa. Wakati nimesimama hapa nakumbuka sana, Meshack anasema kuna vitu nikawa navisikia kwenye hiki chumba. Meshack anasema sikuwa nasikia sauti nzuri kabisa, nikawa nasikia sauti ya kulalamika kweli ya huyu binti aliyeingia kuchumbani. Meshack anasema huyu binti analalamika kweli, yani analalamika kama anapata maumivu. Yani kama anapata maumivu, alafu kuna muda anakaa kimya kama anafurahi tena. Meshack anasema unajua sielewi, yani sielewi kinachoendelea, lakini Meshack anasema napozidi kusimama hapa nasikia vitu vya ajabu vinaendelea huku chumbani. Meshack anasema nasikia kabisa huyu dada kama ananungunika. Meshack anasema unajua kuna kunungunika kwa namna nyingi, lakini huyu kama vile analalamika, anapata yani kama vile ni mtu anaumia. Lakini kuna wakati nasikia tena kama vile ni mtu ambaye anafurahi. Meshack anasema nasikia vitu vinafanya pupu pupu, yani kama vile vitu vinaanguka. Yani kama vile kuna mambo yanaendelea huku ndani.
ambayo mimi sielewi ni kitu gani. Mimi sijui. Sijui chochote. Lakini niko hapa. Nafikira ni nini hiki? Mbona binti analalamika, lakini halalamiki kwa sauti kubwa ya kutaka msaada. Yaani kuna mtu anaweza akawa analalamika kuomba msaada, yani kama vile watu wamsaidie. Lakini huyu analalamika kitofauti. Yaani kama vile anaridhika na jambo ambalo linaendelea humu ndani. Meshack anasema basi nikasema hapa sitoki. Meshack anasema nikakaa kama dakika 5, sauti ikaja tena. Meshack anasema nikashtuka. Huyu dada anafanya nini humu ndani? Meshack anasema nimesimama hapa kabisa. Meshack anasema nilichukua simu yangu nikaweka sehemu ya kurekodi ili niweze kurekodi huu mlio, yani haya mambo yanaendelea humu ndani. Yani ni kama vile hataki utoke nje asaidiwe, anajitahidi kuubana huu mlio, lakini kwa sababu mimi nimesogea kabisa mlangoni hapa na usikia. Meshack anasema ghafla nikasikia kimya. Nikasikia kimya kabisa. Meshack anasema niliposikia kimya nikasikia kitu kama kishindo. Yani kama vile mtu anaweka kama beseni ama begi, yani kama vile kishindo, ukasikia pa. Meshack anasema haikutosha. Unajua hata mimi binafsi ninashtuka. Ndio. Meshack anasema nimesimama tu hapa mlangoni. Lakini kuna muda nikaona sasa mlango unaguswa. Yani kama huyu mtu sasa anataka kutoka humo ndani. Meshack anasema mimi nikarudi upesi sana kwenye chumba changu ili niweze kuona anatoka tokaje humo, nini kinaendelea, pengine nifanye utaratibu hivi hivi, niendelee kuvizia nisikurupuke. Meshack anasema niliposimama hapa karibu na mlango wa chumba changu kwa sasa kwa ndani, kweli kabisa nikasikia mtu anafungua mlango akatoka, na alipotoka anatembea kwa uoga sana. Meshack anasema nilichungulia kidogo kwenye mlango wangu, nikaona huyu binti ndo anaishilia, anaingia chumbani kule ambapo ndo analala na mama. Lakini namuona kabisa, yani alivyokuwa anaingia kwenye kile chumba tofauti na alivyotoka. Kivipi? Wakati anatoka hakujifunga kama ambavyo anaingia. Ina maana ni mtu ambaye hizi nguo alizoingia nazo ni mtu ambaye alienda kuzitoa. Kabisa. Nilichunguza hiki kitu kwa sababu alipotoka hakuwa amefunga kama alivyoingia kabisa. Namchunguza kwa utaratibu sana. Meshack anasema yasikie haya na kueleza. Dunia hii ina mambo sana. Tunaweza tukaona majumba ya kifahari, majumba makubwa, lakini dunia hii ina siri nzito, hasa katika mengi ama watu wakaao ndani ya hizo nyumba. Haya huwa ndio yanayotokea. Meshack anasema nisikilize kwa makini, mengi nitakueleza. Meshack anasema palipopambazuka maisha yanaendelea kama kawaida, lakini sikuwa na raha kabisa. Sina raha. Cha pili, sina mtu wa kumshirikisha ambaye yuko upande wangu. Wote wao wanaona kwamba kuna jambo ambalo sitakiwi kulifahamu. Ndio Meshack anasema siku zikaendelea, lakini bado kitu ambacho nimekiona usiku huo mmoja tu kinanifikirisha sana. Kinanifanya nifikirie sana. Meshack anasema Nimeshakaa nyumbani kwa muda mrefu. Nakumbuka siku hii nikamwambia mama imetosha. Ni kweli yako mambo mengi ya kufanya. Sisi ni watoto ambao kila mtu kapewa kitu cha kusimamia. Meshack anasema babangu ameacha miradi mingi, vitu vingi ambavyo vinapaswa kusimamia. Kaka zangu wakubwa wamekuwa wakisimamia na kuratibu baadhi ya vitu ambavyo baba ameviacha. Na mimi nikazungumza na mama, moja ya ofisi ambazo baba ameziacha, basi moja niweze kuzisimamia. Meshack anasema nikazungumza na mama, lini natakiwa nianze kuripoti pale na utaratibu uko vipi katika moja ya ofisi ambayo inahusika na mambo ya graphics, mambo haya ya kudesign. Ndio Meshack anasema basi mama akaniambia wakati huo upo, natakiwa tuweze kukutana na utaratibu wa hiyo ofisi na mambo yaweze kukamilika. Sasa nitambulike kama msimamizi wa hiyo ofisi. Meshack anasema kwa hiyo sasa mimi nikawa niko busy kweli kujiandaa na hicho kikao ambacho mama tutaelekea hapo, na kakaangu mkubwa atakuja kwa ajili ya kwenda kunikabidhi hapo sasa kama msimamizi ambaye nitakuwa nasimamizi ofisi. Meshack anasema kweli nikafika hapo na mimi nikaanza shughuli zangu kubwa ambalo niko hapo, nipo kama msimamizi, lakini pia sikukaa bure. Wakati na mimi pia niko katika maono ama ndoto na mimi ya kufungua ya kwangu. Yani pamoja hiki ni kitu cha familia ambacho hata mimi kinanihusu, lakini natamani sasa na mimi nipite ama niongeze zaidi ukubwa ambapo baba aliishia hapa, katika hichi ambacho mimi nimekabidhiwa kama mtoto ama sehemu pia ya urithi wangu. Ndio Meshack anasema nilizidi kupambana, lakini wakati nimefika katika hii ofisi maneno ni mengi, maneno yakawa nazungumzwa hapa ni mengi, minong'ono na baadhi ya maneno yale ya kichini chini nayasikia. Huyu yuko tofauti na babake, yani huyu yuko tofauti na wenzake. Watu wanazungumza sentensi kama hizo ambazo mimi nazipata. Huyu anaonyesha kabisa yuko tofauti, ataweza kweli? Maana mzee alikuwa ni mtu wa mambo yake fulani fulani, huyu ataweza kweli? Sentensi kama hizo. Meshack anasema nakumbuka kwenye hii ofisi kuna dada yuko hapa, lakini ni dada ambaye ni mkubwa kwangu. Sasa ananiita mimi sasa bosi, lakini na nafasi ya kumheshimu pia. Anaonesha anajua vitu vingi kweli vya mzee kabisa, kwa namna ambavyo anazungumza na mimi, kwa namna ambavyo ananipa ushirikiano. Lakini akaniambia ataniambia vingi na atanisaidia vingi, kwa sababu mimi naonekana kuwa ni msikivu sana. Ananiambia kaka zako wanadharau sana wanapokuja hapa, hasa wakati babako anawapa nafasi ya kufika hapa, kaka zako hata wasalimie. Yaani wanatembea juu ya vichwa vya watu. Wewe uko tofauti sana. Nikamwambia ni kweli, huwa hatufanani, huwa binadamu tunatofautiana, hata kama tumezaliwa pamoja huwa hatufanani. Meshack anasema udada akasema ni kweli, wewe uko tofauti sana. Na mara nyingi mtu akiwa hivi tofauti, akiwa na tamani kuishi vizuri na watu, mara nyingi wa binadamu hawamnyimi maneno. Meshack anasema nikashtuka, nikamwambia maneno yapi? Meshack anasema udada akaniambia kwa sababu wewe ni msikivu, kuna vitu vingi utapaswa kuvifahamu na namna pia ya uendeshaji wa hii kampuni ufahamu tu.
Mimi nitakufahamisha. Meshack anasema nikamwambia sawa. Nikamwambia unaonekana unajua vingi vya baba, unajua siri nyingi sana. Akaniambia ni kweli, kwa sababu kwa muda wote hata wakati mnamuuguza mimi nilikuwa napambana na ofisi, na ndio maana mmekuta hakuna kilichoharibika. Najua namna ambavyo wateja wanapatikana, najua namna ambavyo ofisi inaenda hii, najua namna ambavyo watu wanatakiwa kulipwa mishahara pia kabisa. Nikamwambia kweli. Meshack anasema tulizidi kuzoeana, siku zikazidi kusonga mbele, sikuwa nina amani kukaa nyumbani kabisa. Meshack anasema nilitafuta nyumba kabisa ili nilipe kodi, na siku ya kutoka nyumbani nikamwambia mama lazima nitoke hapa ili nipambane nianze kujitazamia mwenyewe sasa. Meshack anasema nakumbuka mama akaniambia, Meshack mwanangu, sikutaka utoke hapa, sikutaka uondoke. Haya, unaenda kutafuta huko kujitazamia, huko kutafuta nyumba ulipie, na hapa nyumbani kupo. Wote mnaondoka mniache. Haya, huko nakwenda uende kuharibikiwa tena. Nikamwambia mama, kila mtu anajifunza kutokana na makosa. Siwezi kwenda kuharibikiwa kwa maana ya kwamba kama niliteleza kwa ule binti basi haimaanishi kwamba nitakuwa hivyo hivyo. Meshack anasema basi nakumbuka mama kaniambia, lakini itakapofika wakati wa kumtafuta mwanamke wa kumuoa, basi kitu hichi hapa. Umeona huyu binti? Huyu binti alikutibia, alikuangalia ukiwa kichaa. Alikufulia nguo zako chafu ukiwa kichaa. Huyu ni mwanamke wa kuoa Meshack. Umenielewa baba? Huyu ni mwanamke wa kuoa. Mimi hapa mama yako namtaka huyu. Meshack anasema nikamwambia mama umeenda mbali. Mama, nikikwambia kama sitaki kuoa je? Meshack anasema hapana, najua utaoa, na kwenye kuoa nataka umuoe huyu. Huyu hapa ni binti mstaarabu, binti anayejua familia hii, na binti ambaye anaweza kuendana na wewe. Nataka hiki chuma. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack. Meshack anasema nilizidi kuwa karibu na binti huyu dada wa huku kazini. Vitu vingi alikuwa anashirikiana na mimi, kunipa support, namna pia ya kuendesha kampuni, tukashirikiana vizuri kweli kweli. Meshack anasema kwa nguvu zote mimi nikahama nyumbani, nikatafuta nyumba ili niweze kuishi sasa maisha ya kuwa huru na yenye amani. Meshack anasema ni kweli, nyumba yetu ni nyumba kubwa sana, ni nyumba ya kifahari, uwezo ni mkubwa sana, lakini nyumba ninapolala ndani ya nyumba yetu tangu baba amefariki, yani tuseme tangu baba ameanza kuumwa mpaka anafariki, sikuwahi kuiona amani katika nyumba hii tena. Kuna wakati unaweza ukalala, nikalala nikaota ndoto mbaya. Nikaota ndoto mbaya sana. Kwa mfano, ndoto za kukimbizwa na kudumbukia kwenye shimo, alafu nikawa nakosa mtu wa kunitoa. Naweza nikaota nipo kwenye maji ninazama kabisa. Meshack anasema ndoto nyingine naweza nikaota ninakabwa kabisa, nakabwa na nyongwa kweli. Meshack anasema ndoto nyingine naweza nikaota nimepotea, yani nimepotea tu, natembea lakini najikuta nimepotea, siwezi kurudi pale nilipotoka. Meshack anasema pengine kuna watu wananisikiliza watakuwa wanaelewa tafsiri ya hizi ndoto. Meshack anasema kuna wakati naota nipo darasani, Nipo darasani, yani nipo darasani tu kabisa, niko darasani, ni mwanafunzi nasoma kabisa. Hizi ndio ndoto ambazo mara nyingi naziota katika nyumba hii tangu baba ameanza kuumwa mpaka anafariki. Ndoto hazijawahi kukoma, zimeendelea kunisumbua na kunikosesha amani, na nikiota tu mara nyingi ninashtuka. Nashtuka kabisa kweli, nashtuka kabisa. Nikishtuka usingizi haupo tena. Hii ni sababu pekee nayo pia ilinipa nguvu ya kutoka hapa niweze kwenda kutafuta nyumba. Ukweli ni kwamba sasa tangu nimepata nyumba mpya nina amani. Naweza nikalala usingizi na nisiote ndoto hizi. Ikiwa ni siku 3 tu tangu nimepata nyumba mpya kabisa. Meshack anasema oh. Nikitazama time yangu imekimbia kwelikweli. Natamani tusonge mbele zaidi. Lakini time imekimbia sana. Mimi naomba nikukumbushe jambo moja zuri kwelikweli, kwa sababu tuna siku ya leo Ijumaa, tuna Jumamosi. Naomba tukutane siku ya Jumapili tuweze kupata mwendelezo wa simulizi ya ndugu yetu anaitwa Meshack. Jumapili kuanzia saa 4:30 usiku watu tunakuwa na simulizi muda mrefu, muda wa kututosha kabisa, lisali moja kama na nusu. Saa 4:30 mpaka saa 6 usiku. Siku ya Jumapili tunakutana hapa na tutapata mwendelezo wa simulizi na maisha ndugu yetu anaitwa Meshack, ili Jumatatu tukija hapa tuwe tumesogea sogea kidogo, kwa sababu simulizi ziko nyingi kweli na zote zinatakiwa kusikika hapa hapa. Na mimi Kijumbe Brand. Basi naomba tusonge mpaka Jumapili saa 4:30 usiku mpaka saa 6. Lisa la kutosha kabisa ambalo nitasoma meseji zako, nitasoma maoni yako na hata kupokea simu yako kabisa. Sasa cha kufanya, unaweza ukatoa maoni yako pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Ni follow sasa hivi kwa kuandika Kijumbe Brand hivi sasa. Andika Kijumbe Brand pale Instagram. Baada hapo utanifollow hapo. Kuanzia kesho nitaweka picha ya Meshack, utatoa maoni yako hapo ili Jumapili niweze kuyasoma saa 4:30 usiku kabisa. Lakini pia kama unatamani kusikiliza zaidi, unaweza kuingia pale kwenye channel yangu ya YouTube, andika Kijumbe Simulizi, fuatilia hapo episode 1 Meshack mpaka hapa tulipofika leo sehemu ya 9 ya simulizi ya Meshack. Mimi kwa leo naomba nikwamie hapa, nikutakie jioni njema.